Kwanza hizi taarifa za haya mauaji yaliyotokea pale Sinza kwa Remi, Lemex Bar, mimi nilizipata kwenye group ya WhatsApp ya waandishi wa habari wenzangu. Tuna group yetu moja, afu kule sikuoni. Kuna mambo mazuri. Nikuunge mama.
Wewe unajua kule kuna nani wangapi, memba wangapi? Na memba wote unawajua?
Ah, huyu si ni nani mwandishi wa habari?
Ah, unajuaje kama sipo?
Wewe Mariam Kitusi uwepo mimi nisikuone. Wewe upo?
Unajua kuna wale memba, kuna memba tofauti kwenye magrupu ya WhatsApp. Kuna wale ambao ni wapo yani wenyewe hawacomment, hawafanyi chochote, lakini wanaona kila kitu, wanakisoma na wanakichukua.
Kwa hiyo upo kwenye nani Media Mo?
Nipo.
Ah, namwambia admin yako toe.
Kutoka kwenye kutaka kuniadi mpaka kuomba admin anitoe.
Mbona uchangii tena? Mbona usemi chochote?
Hivyo mbona wanatufanyia fitna humu ndani leo wewe na mimi na 45?
Anyway,
Tutakutoa.
tuyaache.
Sisi tutakutoa humu ndani.
Tuyaache. Kwa hiyo nilizipata humu ndani kwenye group. Mimi huwaga naogopaga kuangalia hizi video hizi. Lakini nikasema ngoja ni maana ilitumwa ya kwanza, ikatumwa ya pili, nikaanza kusikiliza sauti kwanza. Kabla ya video mimi nasikiliza sauti. Sauti ikawa inaelezea kwamba hili tukio limetokea leo hii, jioni hii, maeneo ya Sinza kwa Remi, huyu bwana akampiga risasi mwenzake naye akajipiga risasi. Kwa hiyo afu video nikaenda kwenye video sasa. Kwenye video kule na kuna watu hivi. Nikasema hili tukio limetokea. Nikasema labda sijui mkoani wapi. Naangalia hivi. Dar es Salaam. Nikasema Mungu wangu. Anyway, ngoja tutalifuatilia tukio. Sasa ndo baada ya hiyo breaking news kunini, ndo sasa ikaanza kuona kote kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna bwana mmoja ambaye na yeye sasa, kwa maana yule aliyefanya hayo mauaji na kujiua, Alex Koroso, kampiga, alikuwa anakunywa baa, ikatokea kutokuelewana kidogo, sijui anamiliki silaha, ile silaha akaitoa kwenye mfuko wake akaiweka mezani. Pale kwenye meza wakawa wanamwambia bwana, wanamsihi kwamba iweke kwenye mfuko. Meza ya pili tena na wenyewe wakaingia, yani ikawa taarifa mvurugano zile hazieleweki. Okay, watu wanalifahamu ile tukio kama ilivyo. Kamanda wa Kingai akatolea ufafanuzi, baadaye Muliro mwenyewe pia akaja akaliongelea. Sasa mimi kuja kupata nafasi ndio jana nikasema ngoja niende nikajione mwenyewe kwa macho, maana nilikuwa sijapata muda.
Kwa macho yako.
Kwa hiyo jana nikatoka hapa nikaanzia Lemex Bar pale Sinza kwa Remi. Pale nikakutana na rafiki yangu mmoja, yeye ana duka lake pale. Kwa hiyo anatazamana hapa bar, hapa duka lake. Nikaanza kumdadisi. Nikamwambia rafiki yangu, mimi ni mwandishi wa habari, natokea EastAfricaRadio, naitwa Ruta Chualo. Hivyo kati ya mauaji yanatokea, wewe ulikuwepo? Akaniambia nilikuwa. Nikamwambia uliona toka mwanzo? Akaniambia mimi niliona toka mwanzo. Nikamwambia ilikuwaje? Kwani marehemu Alex alikuwa anakuja kuja hapa? Akasema yeye huwa anakuja kuja, lakini alikuwa amepotea kama wiki mbili hivi ndio karudi tena. Nikamwambia sasa ilikuwaje? Akasema dadangu hata tunaelewa. Mimi hata sielewi, lakini nahurumia wateja zangu dukani. Alafu nikaanza kusikia risasi. Tukaanza kutafutana bwana. Mimi niko dukani lakini nilitoka nikaenda kufunga mlango. Nikafunga mlango nikajifungia mle ndani. Nikamwambia ali nani chochote? Asema mimi kwa kweli dadangu hata sielewi. Lakini kilichotokea ndicho hicho. Kwa hiyo nikamwambia uliona mpaka alivyokuwa anajipiga risasi yeye mwenyewe? Akasema niliona. Niliona, na kabla hajajipiga ile risasi akapiga kelele moja akasema ui! Afu akaweka hapa.
Yaani alipiga kelele afu ndo akapiga ile.
Akajipiga. Nikamwambia wewe ile kelele uliitafsirije? Nikanamuuliza sasa huyo kaka ambaye yuko dukani pale, kama anatusikiliza sasa hivi atakuwa anasikia. Sasa mimi nikaona labda ile kelele kama vile anajutia, kwa sababu kilichotokea kiukweli yani ni kama shetani tu alikuwa amempitia huyu mshikaji kwa maana ya Alex. Nikamwambia alikuwa amenani wapi? Akaniambia alikuwa amekaa hapa, akanionyesha sasa. Na kweli nikakumbuka ile video nilikuwa nimeiona kwenye WhatsApp group. Na baadaye nikamwambia na Gift alidondokea wapi? Akanionyesha. Kwa hiyo inavyoonekana ni alipopigwa ile risasi ya mguu, Gift ni kama vile akawa anataka kukimbilia counter sasa kwa kupitia mlango kule ili aokoe maisha yake. Lakini ndio hivyo, Alex akawa amemwasha nyingine ya tumboni, akawa amempiga na nyingine ya kichwani. Kwa hiyo akanionyesha mpaka mahali ambako Gift alipokuwa amedondokea. Nikasema oh my God. Na nikapaona pale. Basi nikaambia sasa kwa kina Gift ni wapi? Akaambia msiba leo wanazika. Kumbe wanazika leo? Wanazika leo wapi? Kijichi. Nikasema hata sikubali. Naenda mpaka Kijichi.
Naenda.
Kwa hiyo nikatoka pale Sinza kuelekea sasa Kijichi. Mama, ile barabara iishe tu kujengwa. Mwanzo ukatamani ushuke ubebe gari.
Poleni.
Hai. Unajua foleni? Foleni kama yote nakwambia huku mimi nasali nakwambia, yani niwahi makaburini. Maana najua kule makaburini nitapata taarifa pia. Wapi niliwahi? Sikuwahi makaburini. Kwa hiyo niliposhuka pale Mbagala wanaita Misheni, nikachukua kijana wa bodaboda. Nikamwambia nipeleke kwa sababu mwanzo taarifa nilizokuwa nazipata Kusinza kwamba anazikia kwenye makaburi ya Kijichi. Kwa hiyo niliposhuka tu pale bodaboda moja nikamwai, nikamwambia naomba nipeleke kwenye makaburi ya Kijichi. Akanipeleka. Fika pale sio, hamna watu. Nikamwambia kakaangu mimi ninaenda kwenye msiba wa Gift aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Akaniambia, mbona mimi nakujua mpaka nyumbani kwake? Twende nyumbani kwa mama yake ndo msiba upo huko. Basi akanichukua tena bodaboda mpaka kwenye mahali ambako msiba ndo ulikuwa unafanyika kwa mama yake mdogo na Gift. Eneo linaitwa Mbagala Kuu, njia ya ng'ombe, mtaa wa Magufuli. Kafika pale nikakutana na waliokwenda kutoa pole wenzangu. Ya sasa ikabidi kwa sababu nafika tu na magari hayo yanarudi kutoka. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani nilichelewa eh. Ehe. Basi ndo nikaa pale sasa nimekaa nasubiria, maana ndo siku ambayo pia jana walikuwa wanaanua Tanga. Nikasema hapa hii kikierere ufiki tu nani mama wa marehemu mama yake mdogo hata hajapumzika uanze tu kupeleka peleka mimi nikasema aka sio sawa.
Sio sawa.
Kwa hiyo hapa ngoja tu nitulie.
Tunaangalia kazi na ubinadamu pia nao unazingatiwa.
Katulia, ewa good, katulia pale, nikatoa pole zangu, rambirambi zangu na mie, tukapata chakula tukala. Ya. Sasa ninajiandaa.
Na ukala.
Sasa kwani jamani usile jamani. Nimekula pilau.
Sawa.
Nikala pilau pale na ilikuwa tamu kweli. Nikala pilau. Kwa hiyo nasubiri tuanue Tanga nikamtafute mama. Bwana we, kama vile walijua nilikuwa nasubiria. Nani alikuwa anazungumza, mzungumzaji sasa wa familia, sijui alikuwa katibu yule wa ukoo. Sasa ndugu zetu waandishi wa habari, tunawashukuruni sana. Finally, mwache mama Gift apumzike. Mie toba. Hai.
Kwa ulichokifata hujafanikiwa kukipata.
Hai. Shoga yangu kama nimepigwa virungu kwenye roho iliniuma. Akasema kwa kweli, lakini pia tuliielewa familia kwa kweli anahitaji kupumzika. Toka siku ya kwanza. Wewe kuongea tu, kuongea tu. Kwa kweli tuliielewa familia, ila tu mimi moyo uliniuma. Si unajua tena mtu ukitaka kufanikisha jambo lako, si unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo ikawa hivyo, ikabidi niachie pale. Nielewe, nikubaliane na kile kilichokuwa kimetolewa pale, tangazo lile. Lakini sasa kuondoka wakati huo huo nikasema angalau hata nikajitambulishe kwamba nilikuwepo.
Ukaenda.
Nikaenda pale nikakutana na mamake mdogo Gift, ambaye sasa kabla ya tukio kutokea siku mbili kabla, jamani, kumbe alikuwa amechati na kijana wake. Alikuwa mdogo Mariam, miaka 30.
Walikuwa wanasalimiana
Wanasalimiana, wanachati, wanacheza siku mbili kabla ya tukio kumpata la kupigwa risasi na kuuawa.
kabla hilo tukio.
Alafu Gift alikuwa mdogo, miaka 30. Birthday yake ilikuwa ni mwezi wa 5.
Kijana mdogo sana. Oh, ndo akawa amefikisha miaka 30.
Mwezi wa 5 ndo alikuwa ndo alikuwa amefikisha miaka 30. Jamani, kijana very handsome Mariam. Ash. Yaani nilikuwa naangalia, unajua hizi picha kwenye mitandao bado zilikuwa zimtoi vizuri. He was handsome. Alafu unaambiwa alikuwa mpambanaji, yani mama mdogo ndo alikuwa jembe lake. Alimlea toka akiwa na miaka 9. Mama yake na babake walishafariki. Kwa hiyo alilelewa na huyu mamake mdogo pamoja na babake mdogo, kwa maana ya mume aliyemuoa mamake mdogo toka akiwa na miaka 9. Kwa hiyo ni mwanae, unaelewa? Na watoto mama mdogo na babake mdogo ni wadogo zake. Kwa sababu alikuwa anatupiga tafu kweli Gift. Lakini ndio hivyo yani ndio hivyo yani. Yani from nowhere, yani ndoto bu imezimika. Sasa mimi nikasema tutafanya kitu kwenye pilika pilika, Yani sio tu kwamba yeye nifika pale ikakosekana.
Zimezimika.
Nikasema tutakumbushana alichokisema Kamanda Muliro. Huyu ni kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuhusiana na kumiliki, swala la kumiliki silaha.
Tujikumbuke.
Akakumbusha. Na mimi nikasema hebu tutawakumbusha wale ambao wanamiliki silaha zao, yani wanazo. Kiukweli jamani, yani kama vile mziache, msizibebe mko mnaenda kwenye maeneo ya starehe. Yani hata haieleweki, tumsikize tu RPC.
Tumsikilize.
Iwe muda mrefu au muda mfupi, kitendo kilichofanywa hakikubaliki kisheria. Labda nianze na approach hiyo. Hata tukikupa leo, Ukakiuka sheria, au ukawa nayo kwa miaka 20 ukakiuka sheria. Kuwa na muda mrefu au muda mfupi sio kinga wakati wa kutenda kosa la kijinai, hasa kuhusiana na silaha uliopewa. Labda kwa kifupi tu, ukisoma ile sheria ya The Firearms and Ammunition Act ya mwaka 2015 inaeleza sifa za mtu anazostahili kuwa nazo kabla au wakati akiwa amepewa silaha. Miongoni mwa sifa kwa mujibu wa sheria ile, kwanza ni Mtanzania au diplomat, mwanadiplomasia au mtu wa kampuni ya ulinzi au mtu mwingine yoyote, lakini awe na akili timamu, awe na akili timamu. Kwa hiyo ukiangalia swala la akili timamu, maana yake ni kuwa na uwezo wa kutambua mazuri na mabaya, kwa sababu unamilikishwa kitu cha hatari. Hilo ni moja ya kigezo muhimu ambacho kinatakiwa mtu kuwa nacho. Lakini pili, mtu huyu anatakiwa awe na Certificate of Clearance of Good Conduct ambayo mara kadhaa inatolewa na jeshi la polisi, kwamba lazima uwe una kumbukumbu ambazo zinaonyesha wewe una tabia njema. Sasa kumbukumbu za tabia njema ni kwenye kitengo chetu cha kumbukumbu za kihalifu cha forensic kuona kama una kumbukumbu za kihalifu. Lakini swala la tatu ambalo huwa pia linazingatiwa ni kwamba wewe vitendo vyako kwenye jamii vikoje. Na ndio maana kabla ya kupata silaha mamlaka iliyopewa jukumu hilo kisheria huwa inataka ione mihtasari ya kamati za ulinzi na usalama za kata, mitaa, wilaya, mkoa na baadaye taifa. Mihtasari ile inasaidia kuonyesha wewe ni mtu wa namna gani, unastahili kupewa au hustahili kupewa. Na kama unastahili kupewa, basi rekodi zinaonyesha kuanzia mtaani wewe kama unastahili kupewa. Kama hupewi, basi zinaonyesha hupewi.
Ni Kamanda Muliro, Jumanne Muliro.
Yeah.
Okay.
Kuna kitu amekigusia hapo. Yani moja ya vigezo mpaka umilikishwe, yani wanajiridhisha, mamlaka inajiridhisha kwamba una akili timamu.
Ndio.
Sasa sijui Alex Koroso ilikuwaje, my goodness. Ameenda. Unajua na yeye jana mwili wake ulisafirishwa kwenda Moshi.
Okay.
Mwili wa Gift kijana wetu yeye umepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele pale Vikunai, Kijichi, makaburi ya Vikunai. Na Koroso yeye umesafirishwa mpaka Moshi. Afu angalia Mariam, wote walikuwa wadogo. Koroso miaka 37, Gift miaka 30. Unajua hata ukifuatilia kwenye vitabu vya dini tuna bonus ya kuishi unajua.
Ni kweli.
Sisi kwenye Biblia mwanzo mwanzo kule kwenye Agano la Kale mwanzo Mungu alisema miaka 120. Huku kwenye Zaburi ukishuka 70 mpaka 80. Sasa sijui tulimkoroga nini?
Mambo saizi.
Lakini umeelewa 70 mpaka 80. Kwa hiyo ukiwaangalia wote wawili bado walikuwa na nafasi ya kuishi.
Ni kweli.
Umeelewa eh? Yaani bado walikuwa, na ndio maana namuelewa sana babake mlezi na Gift aliposema kwamba huu haukuwa mpango wa Mungu kiukweli. Yaani huu haukuwa mpango wa Mungu, na akasisitiza kweli baba mlezi mzee wetu kwamba hata wakati mwingine jeshi la polisi pia lijiridhishe kwa hawa ambao wanakwenda kuomba kumiliki silaha. Sasa basi Kitos na msikilizaji ambaye unatusikiliza, nitaka mtazamo wa wanasaikolojia ni watusaidie, yani kwamba wao wamelitazamaje kisaikolojia tukio lote hili ili kutuponya sasa sisi wengine, maana bado tunaendelea kuishi na watu ambao wanamiliki silaha. Si ndio? Tunaendelea kuishi nao mtaani. Sasa ndo nikamtafuta mwanasaikolojia nguli nchini Tanzania, Bupe Mwabenga. Atupe tule, yani tukishausikia yeye kama mwanasaikolojia alivyolitazama, inaweza ikatusaidia na sisi wengine.
Sawa.
Wake tumebaki bwana, tunaendelea kuishi.
Bupe huyo.
Ni tunapoongelea habari za mtu kujiua na habari ya kuua mtu mwingine, kisaikolojia mara nyingi huwa tunazipeleka kwenye shida ya afya ya akili ambayo mara nyingi huwa tunaihusianisha moja kwa moja na sonona ama schizophrenia ama msongo wa kawaida, msongo kama msongo. Lakini kwa kesi ya Hawa inakuwa si nyepesi sana kuisemea hivyo, kwa sababu tukio lenyewe lilifanyika mahali ambapo watu wanakunywa pombe na hatuna habari za kutosha kama wakati wanafanya hivyo walikuwa wameisha kunywa ama walikuwa bado. Kwa maana ya kwamba kama walikuwa wamekunywa pombe, Sio kitu unaweza ukakisemea kwenye tabia za kisaikolojia moja kwa moja, kwa sababu tutalihusianisha hili tukio moja kwa moja na unywaji wa pombe, kwa sababu inaaminika kwamba mtu akisha kunywa pombe kiasi kadhaa huwa kuna namna ambavyo kinaathiri sehemu yake ya afya ya akili. Ndio maana unaona hata haishauriwi mtu kuendesha gari akiwa amekunywa pombe, na kuna vitu vingi tu ambavyo mtu huwa hashauriwi kufanya akiwa amekunywa pombe. Kwa hiyo kama hili tukio lilifanyika mahali ambapo watu wanakunywa pombe, itakuwa si salama sana kulihusianisha na tabia za kisaikolojia. Labda tunaweza kusema kwamba yamkini walikuwa wamekunywa na kilevi kile kwa namna moja ama nyingine kilikuwa kimeathiri afya yao ya akili. Kwa namna ambavyo tunaweza kulisemea tukio hili wakati watu walipofanyiana hivyo wakiwa wanakunywa pombe ni tofauti na namna tungevyolisemea kama lingekuwa limefanyika wakati watu hawajanywa pombe.
Haya, ni mwanasaikolojia huyo Bibi Bupe Mwabenga.
Bupe Mwabenga, mwana saikolojia nguli.
Mi naona kamaliza kila kitu, si hatuna cha kuongezea tena hapo.
Ni kweli, ila jamani, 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 tujiangalie. Yani mimi I wish, yani ni mimi lakini ni mimi Mariam, eh? Yani what I wish, kama mtu anakwenda kwenye maeneo ya starehe kama hivi, sijui uache nyumbani, yani usitoke nacho. Yeah. Hata kwenye mikusanyiko ya watu wengi pia, kama vile ukiache nyumbani, usitembee nacho hivyo tu.